Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ladies and gentlemen, I'm back again on the air. Majina yangu naitwa PresenterDax. Bana, kwa mashabiki wa msanii ALIKIBA, lakini pia mashabiki wa Kings Music, also mashabiki ambao mnapenda mziki mzuri kutoka kwa mtu mzima King Kiba, kaeni mkawa kula kuisubiria EP yake mpya ambayo inaitwa STATER. ALIKIBA kupitia official page yake ya Instagram, lakini pia page za record label yake Kings Music wametujuza kwamba mnamo Septemba 20 siku ya Ijumaa mwaka huu wa 2024, ALIKIBA anatarajia kuidondosha EP yake mpya ambayo inaitwa STATER. Moja EP ambayo kwa mujibu wa mashabiki na wadau wa muziki wanatarajia kwamba EP hii itakuja kufanya makubwa kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Lakini pia ni EP ambayo for the first time ALIKIBA alitarajia kuidondosha mnamo Septemba 14 mwaka huu wa 2024, lakini pia management yake ikabadilisha ratiba na kutujuza kwamba itaachiwa mnamo Septemba 20 Ijumaa mwaka huu wa 2024. Katika hii EP ya STATER humo ndani ina ngoma kama Nahodha, ina ngoma ambayo inaitwa Nope Notch, ina ngoma ambayo inaitwa Heli, ina ngoma ambayo inaitwa Hatari, ina ngoma ambayo inaitwa Bailando, ina ngoma ambayo inaitwa Chibaba, lakini pia ina ngoma ambayo inaitwa Nahodha. Hizi ni track list ambazo zinapatikana katika hii EP mpya ya ALIKIBA ambayo inaitwa STATER. Lakini pia mtu mzima King Kiba humo ndani amewapa shavu baadhi ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kwa mfano, ngoma ya Nopnotch, hii ni ngoma ambayo ALIKIBA humo ndani amemshirikisha msanii MARIOO. Hakuna ambaye afahamu ukubwa ambao MARIOO anao kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava kwa sasa hapa nchini Tanzania. Lakini pia wasanii hawa wamekuwa na kolabo kadhaa ambazo zimetoka mwaka jana na kolabo hizo zikafanya vizuri. By the way, unafahamu ngoma zote ambazo ALIKIBA amefanya na MARIOO ni ngoma ambazo zilikuwa ni kubwa na zimefanya vizuri kwenye digital platform mbalimbali mpaka this time zinaendelea kufanya poa kitaani. So natarajia hii ngoma ya Nopnotch ya kwake ALIKIBA na MARIOO huenda ikawa ni ngoma ambayo itafanya vizuri kutokea kwenye hii EP ya ALIKIBA ambayo inaitwa STATER. Lakini pia King Kiba mwandani kwenye ngoma ya Hatari amemshirikisha msanii Jay Melody. Hii ni moja ya collab ambayo mashabiki wa msanii Jay Melody lakini pia mashabiki wa msanii ALIKIBA wanaitarajia sana kuisikiliza kazi hii, kuangalia je, kazi hii itakuwa na ukali kiasi gani, ukizingatia ALIKIBA ni fundi sana wa ngoma kali za kimapenzi. Lakini pia Jay Melody miongoni mwa msanii ambaye this time anafanya vizuri sana kwenye upande wa ngoma hizi za mapenzi, na utakumbuka kazi hii imefanyika chini ya mikono ya producer Genius 66, ndio producer ambaye amehusika katika kutengeneza hii kazi ya Hatari ya kwake ALIKIBA featuring Jay Melody. So huenda hii kazi ikaja ikafanya vizuri sana, na matarajio ya mashabiki wengi wa muziki mzuri kutokea hapa nchini Tanzania wanaitabiria kazi hii kwamba itakuja kufanya makubwa kutokea katika hii EP ya STATER kwake ALIKIBA. Lakini pia tuna kazi ambayo inaitwa Bailando. Hii ni kazi ambayo ALIKIBA mwandani amemshirikisha msanii NANDY. Unafahamu ya kwamba NANDY alimshirikisha ALIKIBA kwenye ngoma yake ya Da Remix, moja ya ngoma ambayo imetengeneza namba kubwa kwenye digital platform mbalimbali, lakini pia ni ngoma ambayo mpaka this time inafanya vizuri sana pale katika mtandao wa YouTube. Lakini pia ni ngoma ambayo ilikuwa ni hit. Baadaye unafahamu nikisema hit ni ngoma ambayo ilisumbua kinoma noma, na mpaka this time ukitaja miongoni mwa ngoma za mapenzi ambazo zinafanya vizuri kwa mwaka huu wa 2024, uweze cha kuitaja ngoma ya NANDY ambayo inaitwa Da Remix.
Ngoma ambayo NANDY humo ndani alimshirikisha msanii ALIKIBA. So ALIKIBA anampa shavu NANDY kwenye EP hii ambayo inaitwa STATER katika ngoma ambayo inaitwa Bailando. So ni miongoni mwa ngoma ambayo matarajio mashabiki wa NANDY lakini pia mashabiki wa ALIKIBA wanaiwishi ije kufanya makubwa pindi ambapo itakuwa imetoka official mnamo Septemba 20 mwaka huu wa 2024. Lakini pia track zingine ALIKIBA amesimama mwenyewe humo ndani, na unafahamu ALIKIBA, moja ya kiu kubwa mashabiki wa msanii ALIKIBA ni kumtaka ALIKIBA awe anaachia kazi zake back to back, lakini kama utakumbuka ALIKIBA mwenyewe alisisitiza kwamba kwa mwaka huu wa 2024 atakuwa ni mwendo wa kuachia kazi zake back to back. So tukae mkao wa kula kuisubiria hii EP mpya ya ALIKIBA STATER ambayo itatoka Septemba 20. So ngoja tuisubirie tuangalie ni kitu gani ambacho ALIKIBA amekuja nacho kupitia hii EP. For this time ukiangalia namba za ALIKIBA kwenye digital platform mbalimbali zimekuwa ni chache, na hii ni kutokana kwamba kazi zake nyingi ni kazi ambazo zimetoka miezi kadhaa nyuma kidogo, tunazungumzia mwaka mmoja, lakini kwa mwaka huu utakumbuka ametoka na kazi mpya ambayo ni moja ambayo ni Fallen Angel, na ni ngoma ambayo mpaka this time inafanya poa, lakini namba zake zimekuwa ni chache. So huenda akiachia hii EP biashara itaenda kumtengenezea fedha, lakini pia kwenda kuuza kwenye digital platform mbalimbali na kumfanya ALIKIBA kuingia katika list ya wasanii ambao watatengeneza namba kubwa pindi ambapo atakuwa ameiachia hii EP ya STATER mnamo Septemba 20. Weka mashabiki ambao wananisikiliza this time kutoka katika YouTube channel yetu ya PresenterDax, unaweza uka drop comment yako hapo chini katika uwanja wa comment section kwako ukaniambia ni ngoma ipi ambayo kwa upande wako unahisi itakapotoka itaenda kufanya makubwa katika hii EP ya ALIKIBA ambayo inaitwa STATER, ukizingatia kuna ngoma ambayo Ali amempa shavu Jay Melody, lakini pia kuna ngoma ambayo ALIKIBA ameshirikisha MARIOO, lakini pia kuna ngoma ambayo ALIKIBA amempa NANDY. Je, kupitia hizi collab zote ambazo nimezitaja katika hii EP, wewe kwa upande wako unahisi ni collab gani itaenda kufanya makubwa kutokea katika hii EP ya STATER ya kwake ALIKIBA? Fanya ku drop maoni yako hapa chini katika uwanja wa comment section. Lakini pia usisahau kunifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii nikimaanisha Facebook, Instagram, TikTok. By the way, mimi napatikana kwa jina moja tu, yani PresenterDax. Ukinifollow by the way utakuwa umetisha kinoma noma bana. Bye till the next time.